Wimbo wa taifa wa Singapore umeandikwa nyuma ya noti yao ya 1000, majini matano bora zaidi duniani. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kila siku watu wanawaza kufanya mambo makubwa ambayo yatawaweka kwenye kiwango cha juu duniani na kujitangaza kidunia. Kuna nchi zenye madaraja bora zaidi duniani na kuna nchi zenye maisha bora zaidi duniani. Kuna nchi zina watu wenye furaha zaidi duniani na kuna nchi zenye wazee wengi zaidi duniani. Hata hivyo, kuna nchi zenye jeshi kubwa duniani pia. Sasa leo twende tukaangazie mataifa yenye majiji bora zaidi duniani. Miji mitatu bora zaidi duniani, Smart Cities. Namba 1, Singapore, Republic of Singapore. Namba 2 ni London, huko Uingereza. Namba 3 ni Barcelona, huko Hispania. Japo Barcelona jiji hilo lina makato mengi ya kodi kupita maelezo. Namba 4 ni Tokyo, Japan. Namba 5 ni Toronto, Canada. Katika orodha ya miji mitatu bora duniani, namba 1 inashikiliwa na Singapore, na Singapore ilipata uhuru tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1965 na imetawaliwa na chama kimoja cha siasa, People's Action Party. Kama ilivyo hapa kwetu Tanzania, maana hapa pia tuna chama kimoja. Utofauti ni kwamba Singapore ni nchi tajiri na Tanzania ni masikini. Licha Tanzania kupata uhuru mapema kuliko Singapore. Hapa tunahitaji kusikitika kidogo, ila mambo yako poa kidogo, maana tupo kwenye uchumi wa kati, polepole ndio mwendo. Singapore ilianza kujenga mji wa kisasa mwaka 1992. Unaweza kuona katika kipindi cha miaka 25 tu, leo Singapore inakuwa jiji bora kuliko yote duniani. Hii maana yake ni kwamba kama tukiamua kuijenga Dar es Salaam katika kipindi cha miaka 15 tu, Dar inaweza kuwa jiji bora barani Afrika. Nairobi wanaweza ndani ya miaka 10 wakiamua, wanaweza kuwa na jiji bora barani Afrika. Ila tatizo letu wa Afrika tuna matumizi makubwa ila hatuna mipango. Tuyaache hayo, twende Singapore kidogo. Kwanza kabisa ni kwamba Singapore ni moja majiji machache ambayo yanaishi mpaka hii leo. Ukiachilia mbali Monaco pamoja na Hong Kong, Singapore kwa ujumla wake imezungukwa na visiwa vingine vidogo vidogo zaidi ya 64. Kwa hiyo unaposikia Singapore, tambua ya kwamba ni muunganiko wa visiwa 64, na visiwa vikubwa ndani ya Singapore ni kisiwa cha Palau, kisiwa cha Sisters na kisiwa kingine ni John Island. Singapore ndio jiji la kijani duniani. Wanaongoza kwa kuwa na jiji la kijani duniani. Unaweza ukatembea umbali wa kilomita 750, ni kijani kitupu. Kwa Afrika tuna jiji la Kigali, ndio linaongoza kwa kuwa na kijani kibichi barani Afrika. Lugha kubwa wanayezungumza watu wa Singapore inafahamika kama Singlish. Watu wa Singapore wana mchanganyiko wa lugha ya Kiingereza kwenye lugha yao. Popote pale duniani kuna kuwaga na simulizi za kale. Sasa unajua maana ya neno Singapore? Watu wa Singapore wana mji unaitwa Lion City. Lakini kwa kifupi hakuna historia ya uwepo wa simba ndani ya Singapore, ila kuna kitu kinaitwa Merlion. Watu wa Singapore wanaamini kwamba Merlion ni aina ya mnyama mkubwa sana ambaye ana kichwa cha simba lakini mkia wa samaki. Hata hivyo, neno Singapore linatokana na neno Sangura lenye maana ya kwamba mji wa simba, Lion City. Unapoingia katika jiji la Singapore utakutana na sanamu la samaki mkubwa anatema maji lakini kichwa cha simba. Hawa jamaa wana mambo sana. Mwaka 1909 walibadilisha time zone yao, lakini mwaka 1950 pia wamebadilisha time zone yao pia.
Lengo lao ni kutaka masaa yao yafanane na Malaysia. Singapore wamebadilisha time zone yao zaidi ya mara 8, ila wataalamu wengi wanaamini kwamba masaa ya Singapore mpaka hii leo hayapo sawa, yani ni incorrect time zone. Cha mwisho cha kuongezea hapo ni kwamba ni marufuku kutafuna Big G, labda tu uwe na kibali kutoka kwa daktari. Yaani wapige marufuku wa bongo kula Big G na mirungi, watakulaje? Lugha yao inayozungumzwa ni Singlish, lakini lugha wataalamu wanasema ni broken language. Mara nyingi huwapa shida sana wageni kuzungumza hakika. Fahamu na hii hapa ni kwamba Singapore ndio nchi pekee ambayo ina watu wanaoendesha baiskeli kwa spidi kubwa. Yaani watu wa Singapore wanaweza kuendesha baiskeli kwa umbali wa kilomita 6.5 kwa lisaa tu. Kulingana na Benki ya Dunia ni kwamba ukiachilia mbali New Zealand, basi Singapore ni moja ya nchi ambayo ni rahisi sana kufanya biashara kuliko sehemu yoyote ile duniani. Kama hiyo haitoshi, wimbo wa taifa wa Singapore unapatikana kwenye noti yao ya 1000. Yaani ukitaka wimbo wa taifa haupati shida, unaenda tu kuangalia nyuma ya noti yao ya 1000. Watu wa Singapore wana sheria yao moja kwamba ukifanya flashing baada ya kujisaidia basi utagongwa faini ya SGD 150. Maporomoko ya maji marefu zaidi duniani yaliyojengwa na binadamu yapo kwenye garden moja huko Singapore, na maporomoko hayo waterfalls yana urefu wa mita 35. Kuna mchambuzi mmoja anafafanua kwamba kati ya mambo makuu matatu yaliyochochea mafanikio ya Singapore ni visionary leadership, viongozi wanaona mbali, yani viongozi wenye maono. Kila kitu kinaanzia kwa kiongozi mwenye maono juu ya nchi husika. Tunapozungumzia miji ya kisasa, yani smart cities, maana yake ni miji iliyojengwa na inayoendeshwa kwa kutumia teknolojia za kisasa, miji ambayo kila kitu ni safi, kuanzia majengo, yani smart buildings, barabara, zahanati pamoja na mfumo wa maji kwa ujumla. Wenzetu huwa very creative na wanapotaka kufanya mambo yao hawanaga utani kabisa. Ila sasa huko Afrika viongozi wetu wanaangalia uzito wa mifuko yao. Lakini mbali na hivyo hatujachelewa bado, tukiwa na siasa safi, watu safi, tukaweka utaifa mbele na kupata viongozi bora, tunaweza tukafanya kuliko Singapore na Hong Kong. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Aliyeisimulia ni Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi mbalimbali zikiwemo simulizi za ukuu wa Mwafrika.